Habari za usiku huu mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tunaanza na habari Tanzania. Rais mstaafu wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa amewahimiza Watanzania kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa nchini ili kusaidia ukuaji wa pato la taifa kupitia sekta ya utalii. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Godfrey Kosolwa.
Tanzania ni moja ya nchi zenye vivutio vingi vya utalii ikiwemo milima na mabonde, mbuga za wanyama, nyumba za kale na utamaduni unaowakilisha makabila zaidi ya 100. Kata ya Bwanjai, kitongoji cha Nyakijoga, wilayani Misenyi mkoani Kagera, panapatikana vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo wanyama, misitu ya asili, utamaduni wa kabila la Wahaya na utalii wa kiroho. Rais mstaafu Benjamin William Mkapa anatumia uzinduzi wa filamu ya vivutio vya utalii mkoani Kagera na kutoa neno.
Lakini kabla hawa hawajavutiwa, lazima sisi wenyewe tujenge sifa yetu hiyo na kuidhihirisha kwa kutembelea na kutukuza rasilimali zetu hizo. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba sisi wenyewe tutakuwa wa kwanza kufanya hizo hija za kiroho, za kijamii na kihistoria.
Filamu hiyo iliyopewa jina la Nipeleke Nyakijoga imebeba maudhui ya vivutio vya utalii vilivyopo kata ya Bwanjai, ikiandaliwa na Profesa Wenceslaus Kilama.
Wataweza kuona hiyo filamu na waseme, mimi nataka kwenda msitu kwa Kantare nione hao kima, au nione, mliona ile mizizi kwamba tuna miti ambayo mizizi yake haitoki chini, lakini inatoka juu inakuja chini. Umeshaona hilo?
Utalii wa historia, mapango tumeyaona yapo, utalii wa mazingira ipo, na utalii wa siku hizi ambao unakuwa, ambao unaitwa wa kiroho, faith tourism, na yenyewe wameonyesha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, tunawashukuru sana kwa juhudi binafsi, na sisi TTB tunawaunga mkono. Tuko tayari kushirikiana nyinyi kupromote kwa pamoja.
Siku moja unaamua tu na familia yako, hata siku tatu tu unaamua kwenda kukaa mbugani, unakuwa unachangia pato la taifa. Wananchi wa kata ya Lubanda wilayani Ileje mkoani Songwe wameiomba serikali kuihamishia kata yao wilayani Rungwe mkoani Mbeya ili kuepuka kusafiri umbali mrefu pindi wanapofuata huduma wilayani. Taarifa ya Ntibashima Edward ambaye yuko huko mkoani Songwe inasomwa hapa na Doto Bahemu.
Ameona, akaguswa, akafurahishwa na kisha mkono wake ukamwongoza kwenye mfuko wa suruali yake tayari kwa kutunza. Lakini pamoja na kutunzwa huko, wananchi hao kumbe wana kero ya muda mrefu inawanyima usingizi na kuamua kuifikisha mbele ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Januari Makamba, ambaye yuko ziarani mkoani Songwe.
Tunatumia nauli shilingi 40,000 ama 50 kwa pita. Hivyo tunakuomba kwa kuwasilisha kero, sisi bwana wa kata hizo nilizokwisha kuzisema, utupe kibali tutumie wilaya ya Rungwe kiwilaya, kimkoa tutumie wilaya ya Mbeya. Huko ndio ukombozi wetu wa sisi.
Sisi huku ni mbali, tunafika Mbeya kwa gharama ndogo, lakini kufika Songwe ni gharama kubwa. Tunaomba msaada, tunaomba tusaidie mkuu wa mazingira.
Hili swala labda utaratibu wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala, iwe ni mkoa au ni wilaya, unaanza kwa maombi ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo mkoa wa Mbeya ulikaa, wakati ule ni mkoa mmoja, ikakaa halmashauri hizi, ikakaa halmashauri ya wilaya zote, na baada ya kukaa zikasema sisi tunapenda mkoa wa Mbeya ugawanywe. Sawa.
Waziri Makamba akakumbana na kero nyingine, wakiomba kuruhusiwa kuchepusha maji ya moja ya mto ulioko eneo lao kuendesha shughuli zao za kilimo.
Shughuli yetu sisi tunatumia maji ambayo maji tunafyatulia tofali, ndipo tunapochepua Mifereji kutoka chanzo cha maji na kupeleka kwa kufyatulia matofali. Ndiyo kilio changu. Kama utatufungia hatutajenga.
Nimekuelewa bila shaka kwamba wakati mwingine kuna baadhi ya mambo tukiyafanya inarahisisha shughuli zetu. Ukitaka kufyatua matofali, badala ya kusomba kwa ndoo ukaweke tanki pale, ni rahisi kuchepusha mto ukafanya hivyo, si ndio? Ni rahisi, ni rahisi, lakini si sahihi.
Vyanzo vya maji katika wilaya ya Ileje mkoani Songwe vinatajwa kufikia 830 huku vile vinavyotumika vikiwa ni vyanzo 25 pekee.
Uchaguzi wa meya manispaa ya Kinondoni umefanyika leo ambapo Benjamin Sitta wa Chama cha Mapinduzi amechaguliwa kuwa meya wa manispaa hiyo baada ya kupata kura zote 18 katika uchaguzi ambao umesusiwa na vyama vinavyounda Ukawa. James Liatu ameshuhudia uchaguzi huo na ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gea Habib.
Mheshimiwa Benjamin Kawe Sitta kuwa meya wa halmashauri ya manispaa.
Ni madiwani wa Chama cha Mapinduzi CCM wakishangilia baada ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni Aaron Kagulumjuli kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa meya Kinondoni. Nafasi hiyo ya umeya ilikuwa ikiwaniwa na Benjamin Sitta wa CCM dhidi ya Mustafa Muro wa Chadema.
Na idadi ya wapiga kura ni 18, kura halali 18, idadi ya kura zilizoharibika 0. Kwa sababu mgombea hata kama hayupo huwa anaruhusiwa kupigia kura, natangaza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mustafa Abdul Muro wa Chadema amepata kura 0. Mheshimiwa Benjamin Kawe Sitta amepata kura 18.
Licha ya madiwani wa vyama vinavyounda Ukawa kususia uchaguzi huo, haikuzuia uchaguzi kutofanyika, ambapo nafasi ya naibu meya imekwenda kwa Mungulu Manyama wa CCM.
Mheshimiwa Bunju Jumanne Amri wa CUF amepata kura 0. Mheshimiwa Mangu George Manyama wa CCM amepata kura 18.
Baada ya kushinda nafasi hiyo, meya ya manispaa hiyo pamoja na naibu meya wakatoa neno.
Ofisi ya meya ni ofisi ya kwenu wote. Naomba tushauriane ndani na nje ya ofisi. Naamini tutafika mbali. Tuna mkurugenzi mzoefu makini sana. Tukienda naye vizuri, naamini halmashauri hii itafika mbali. Sitawaangusha. Sijawahi kupewa jukumu la public nikashindwa, na wala sipendi aibu.
Nje ya ukumbi, wafuasi wa vyama vilivyoshiriki uchaguzi huo walikuwa wakionyeshana tambo kabla ya matokeo kutangazwa, huku ulinzi ukiwa umeimarishwa kila kona ya eneo hilo.
Ule usemi ukisusa wenzio wanaendelea kula, naona umejidhihirisha leo katika uchaguzi wa meya manispaa ya Kinondoni. Hongera sana Benjamin Sitta. Kufuatia vifo vya wachimbaji wawili wa dhahabu ambavyo vimetokea Nyamalimbe wilayani Geita, meneja mradi wa uchimbaji madini katika eneo la utafiti Tembo Gold ametoa wito kwa jamii kuchukua tahadhari wawapo katika eneo hilo. Emmanuel Ibrahim ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Watu wawili, Paul Musa mkazi wa Musoma na Konstantini Samueli mkazi wa Mganza Chato, wamefariki dunia baada ya kufukiwa na kifusi wakati wakichimba dhahabu katika kijiji cha Nyamalimbe wilaya Geita mkoani humo. Tukio hilo limedaiwa kutokea Oktoba 18 mwaka huu majira ya saa 5 usiku, ambapo imeelezwa zaidi ya wachimbaji 20 walikuwemo katika shimo hilo lililotitia, ambapo kati yao 18 wamefanikiwa kuokolewa. Kufuatia hali hiyo, meneja mradi wa uchimbaji madini katika eneo la utafiti linalomilikiwa na kampuni ya Tembo Gold, Robert Shiganga, ametoa wito kwa jamii kuchukua tahadhari katika maeneo kama hayo.
Kumekuwa na vinaibuka virashi humu kwenye maeneo, ni maeneo makubwa.
ambayo yana kilomita za mraba. Sasa vimekuwa vikiibuka vigodrash ambavyo wananchi wanakuja kuingia kwa ajili ya kujikimu kama walivyokuja hapa.
Tayari mwenyekiti wa kijiji cha Nyamalimbe Jonathan Muhogota amekiri kutokea kwa tukio hilo.
Baada ya kutokea lile tatizo, watu walikuwa wengi wanachimba. Baada ya kulipuka lile nani, wale wengine wakafanyaje? Wakatoka ghafla. Wale wawili wakawa wamefanyaje? Wamekwama.
Na hizi ndizo juhudi ambazo wachimbaji wamechukua ili kuhakikisha wanatoa miili hiyo kutoka shimoni.
Tulijaribu jitihada ya namna ya kuwaokoa, maana walikuwa bado wanaongea. Tulijaribu kuwafukua, hatua ya kwanza ule mmoja tukawa tumemtoa kichwa na kifua, watu wakaongezeka, kuongeza nguvu namna ya kuwatoa.
Ilikuwa kama saa 5 usiku, yaani leo ni siku ya 4 tangu tukio lifanyike. Unaona bwana, tulishtukia tu kishindo, ardhi imejikita kwa ndani. Lakini wakati imejikita ile ardhi, watu waliendelea kutoka kwenye maduara yale mengine ambayo kwa yana uwiano kwa ndani.
Akizungumza kwa njia ya simu na Clouds Habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mila potofu miongoni mwa watu kuhusu utoaji damu imetajwa kuwa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mwitikio mdogo wa watu kujitolea kuchangia damu. Dr. Bahemo ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gea Habib.
Ni mara kadhaa zimekuwa zikiripotiwa taarifa ya vifo vinavyotokana na ajali mbalimbali hapa nchini, na hasa baada ya majeruhi kupoteza damu nyingi, huku baadhi ya hospitali zikikosa akiba ya kutosha ya damu. Uchangiaji wa damu kwa hiari unatajwa kuwa ni njia mojawapo ya kupunguza vifo vya aina hiyo. Japo mwitikio wa watu kujitolea damu bado unatajwa kuwa ni mdogo, huku chanzo kikuu kikitajwa kuwa ni mila potofu katika jamii.
Wengi wanauelewa mdogo kuhusiana na swala zima la damu. Walishazoea ule mfumo wa zamani kwamba ukiwa na mgonjwa basi ndio uende ukachangie damu. Shida ya pili ni kwamba watu wamekuwa na imani potofu kwamba akichangia damu inawezekana damu yake itaongezeka kupita kiasi, atalazimika kuchangia damu mara kwa mara, kitu ambacho sio sahihi.
Group of Indian Expert wakishirikiana na First Years Academy na wadau wengine wameonyeshwa kugusa na vifo vinavyotokana na ukosefu wa damu, ambapo leo wameshiriki katika zoezi la kujitolea damu kwa hiari kwa malengo yao ya kukusanya chupa zaidi ya 100.
If you take an example of earthquake people in Bukoba, okay, and accident people, so many people need the blood to be donated.
Kama ukichukulia mfano tetemeko la ardhi lililotokea Bukoba, lakini pia ajali mbalimbali za barabarani, hivi vyote vinaonyesha uhitaji mkubwa sana wa damu.
This is especially for the Tanzanian people, only for Tanzanian people to come forward and donate the blood.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka hasa kwa Tanzania kujitokeza kuchangia damu kwa hiari.
Imechukua by surprise, watu wapita njia, watu wa aina wote wamekuja, wamefuraha tu, wametoa damu vizuri sana. Sijategemea nitapata response nzuri kama hiyo. Bado wanaendelea, yani tuko tu wengi tu na naona kama tunapendana Watanzania sisi.
Kwa mujibu wa mpango wa taifa wa damu salama, mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho kunakuwa na uhaba wa damu kutokana na wanafunzi ambao ni wadau wakubwa wa uchangiaji wa damu huwa katika likizo.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa visima vya maji kwa vijiji vinne vya kanda ya Ziwa ili kusaidia juhudi za serikali kupunguza kero ya ukosefu wa maji kwa wananchi. Taarifa kutoka studio inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa visima vinne vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 64 kwa vijiji vinne vya kanda ya Ziwa, ikiwa ni mpango wake wa kusaidia juhudi za serikali kupunguza tatizo la uhaba wa maji safi na salama uliopo hapa nchini. Akizungumza katika sherehe fupi ya kukabidhi visima hivyo zilizofanyika katika kijiji cha Mwisi wilayani Igunga mkoani Tabora, mkurugenzi wa Tigo kanda ya Ziwa Ali Maswanya amesema kwamba msaada huo umetokana na mpango wa kampuni hiyo kuhakikisha unasaidia jamii kuboresha hali zao kimaisha.
Katika kutekeleza sera ya maji ya taifa ya mwaka 2002, ambapo lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa wananchi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Katika kuunga mkono sera hii, kampuni yetu imeamua kutoa kisima kimoja chenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 16 katika kijiji hiki cha Mizanza.
Mara baada ya kupokea visima hivyo, mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo amewataka wakazi ambao wamefikiwa na huduma hiyo kuongeza juhudi katika shughuli za maendeleo na uzalishaji mali.
Hilo halihitaji kupigiwa zumari, halihitaji kuhadithiwa, halihitaji kuandikiwa vitabu. Hatukuwa na maji, sasa tuna maji, tunayaona. Hiyo ndio tafsiri sahihi ya falsafa ya hapa kazi tu. Maneno tupa kule.
Na hii ndiyo kauli ya baadhi ya wanavijiji ambao wamenufaika na mradi huo.
Tigo tunashukuru kwa kutuletea maji. Maji zamani yalikuwa shida, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, maji yatatusaidia sana.
Nawashukuru Tigo kwa kutusaidia kutengeneza kisima cha maji katika kijiji cha Mizanza na kupunguza kero ya maji.
Mradi huu wa Tigo utatusaidia sana, kulingana na kipindi cha nyuma hatukuwa na mradi wowote ule wa maji. Tulikuwa tunakunywa maji machafu, sasa hivi tuna kisima.
Vijiji vitakavyonufaika na msaada huo ni Ulowa wilayani Ushetu, Mwisi wilayani Igunga, Nyehunge cha huko Sengerema na Isenye kilichopo Serengeti.
Zaidi ya vijana 100 kutoka nchi 8 za mashariki mwa Afrika wanatarajia kukutana jijini Dar es Salaam katika kongamano la kwanza la vijana ambalo ni mahususi kwa ajili ya kutoa fursa katika masuala ya kijamii, siasa, biashara pamoja na asasi za kiraia. Dr. Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Inaelezwa kuwa endapo kundi la vijana litafunzwa na kuendelezwa katika mfumo wa kuchukua majukumu ya uongozi, hasa katika nchi zenye changamoto ya kimaendeleo, wanaweza kuwa chachu mabadiliko chanya katika jamii zao. Kwa kulitambua hilo, taasisi ya Open Society Initiative for Eastern Africa OSIA imeandaa kongamano litakalokutanisha vijana kutoka nchi 8 zilizoko mashariki mwa Afrika linalotarajiwa kufanyika kuanzia Novemba mosi hadi Novemba 3 jijini Dar es Salaam.
Tunaamini vijana wana uzoefu tofauti. Kwa namna tutakavyokutanisha na wao kuweza kujifunza kutoka kwa vijana wengine, inaweza ikasaidia basi kwa vijana wa Kitanzania kuweza kujifunza na kukabiliana na changamoto za Kitanzania, lakini na wageni waliofika hapa kuweza kujifunza mazuri ya Kitanzania, kuweza kurudi nchini kwao na kuweza pia kukabiliana na changamoto wanazokutana huko.
Miongoni mwa mada zitakazotolewa katika kongamano hilo ni pamoja na namna teknolojia inavyoweza kuleta mabadiliko ndani ya jamii.
Kwa hiyo teknolojia inatumika vipi katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya biashara? Tutaongelea mada hiyo ya kuhusu teknolojia na tutakuwa tuna wazungumzaji wataalamu katika mada hiyo, lakini na vijana wanaochipukia kuweza kujifunza kutoka kwa wazungumzaji hao.
Wasichana ni miongoni mwa watu watakaonufaika kupitia kongamano hilo, kwani watabadilishana uzoefu na wenzao, hasa namna ya kutetea jinsia.
Kuweza kujua wao, je, kama wasichana wana nafasi gani katika jamii na wanaweza wakafanya nini wao kama wasichana. Kwa hiyo kongamano hili litaweza kuwasaidia wao kubadilishana experience.
Vijana watakaoshiriki katika kongamano hilo ni kutoka katika nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudan, Sudan Kusini na Ethiopia.
Na Mfalme Mohammed wa sita wa taifa la Morocco amewasili nchini tayari kuanza ziara yake ya siku 3 ya kikazi. Mara baada ya kuwasili nchini na kupokelewa na mwenyeji wake Rais Dr. John Pombe Magufuli, mfalme huyo amekagua gwaride la heshima sambamba na kupigiwa wimbo wa taifa. Taarifa hiyo inatufikia wa Habari Tanzania, na tushuhudie jicho la mwewe sasa.
Ndugu zangu mnaoandika mabango, mbona nyie hamjui kuchangamkia fursa ya kazi yenu? Ndiyo, kazi za maandishi zipo nyingi. Uchunguzi wa Mwewe umebaini kuwa baadhi ya ofisi nyingi, hasa hizi za serikali za mitaa na kata, mabango yao ya utambulisho hayasomeki. Ndiyo, maandishi yake yanahitaji kuandikwa upya. Hebu angalieni hili. Mumeliona eh? Hivi mchoraji akienda hapo kuomba kazi ya kuliandika upya bango hili, atanyimwa? Hawezi kunyimwa hata siku moja, sababu maandishi yake hayasomeki tena, yameshafutika yote.
Sasa fursa hii ya kazi ya maandishi ipo katika ofisi za serikali ya mtaa Kiwalani. Ofisi kubwa kweli, majengo mazuri, lakini bango la utambulisho ni kama anavyokuonyesha mwewe hapo, halina kazi, lipo lipo tu. Hivi wahusika kama wageni wenu wakija hapo halafu wakapotea, mutawalaumu? Sasa kazi ya mwewe ni kuonyesha tu, utekelezaji siyo kazi yake. Kutoka Kiwalani mwewe hana zaidi. Bila shaka wenye ofisi yenu bango lenu mumeliona, yeye mwewe anaruka zake sasa huyo.
Haya, mwewe kamaliza kazi yake. Tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.